Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni Dominika ya tano ya kipindi cha Kwaresma. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 31 aya 31 hadi 34. Somo letu la pili linatoka katika waraka wa mtume waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya 7 hadi ya 9. Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 12 aya 20 hadi ya 33. Tusikilize Injili. Palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba akisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea, kisha Andrea akamwambia Yesu. Na Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemaje? Baba, uniokoe katika saa hii. Lakini ni kwa ajili ya hayo nilivyoifikia saa hii. Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Basi makutano waliosimama karibu wakasikia, walisema ya kwamba kumekuwa ngurumo. Wengine walisema malaika amesema naye. Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwa kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, tuko karibuni kabisa na kumaliza kipindi hiki cha Kwaresma. Leo ikiwa ni Dominika ya tano ya kipindi hiki cha Kwaresma. Dominika ijayo tunaingia wiki kuu kwa Dominika ya Matawi. Katika masomo yetu ya leo, Mwenyezi Mungu anatualika tuweze kutengeneza agano jipya na yeye. Agano ambalo tuliweza kulivunja kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya madhaifu yetu. Mwenyezi Mungu leo anatutaka tutengeneze agano jipya na yeye, na agano jipya hilo tunaitengeneza kwa damu ya Kristo ambaye anakuja kufa kwa ajili ya dhambi zangu pamoja na dhambi zako. Katika somo la kwanza katika kitabu cha Nabii Yeremia, tunaona Nabii Yeremia anawapa moyo, anawatuliza wana wa Israeli ambao baada ya kumwasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amewapeleka utumwani. Wanamuomba Yeremia aweze kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, Na Yeremia analeta ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa watu wake juu ya kujenga ama kutengeneza upya agano na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alikuwa anaweka maagano na watu, lakini kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu, kwa sababu ya kushindwa kumwelewa Mwenyezi Mungu, watu walikuwa na kigeukia miungu mingine, wanamsahau Mwenyezi Mungu yule ambaye aliwaokoa katika shida zao mbalimbali. Mwenyezi Mungu yule ambaye aliweka nao agano kwa kuchinja kondoo na kuweza kuwavusha salama katika bahari ya Shamu wakati anawakomboa kutoka Misri. Watu wakamsahau Mwenyezi Mungu na mwisho wa siku wakaanguka katika dhambi wakati wako njiani wakielekea katika nchi ya ahadi. Mwenyezi Mungu anabadilisha utaratibu kwa sababu maagano ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anaweka na watu wake, watu walikuwa wanayasahau. Watu walikuwa wanarithishana kutoka kizazi kimoja na kwenda kingine, lakini kwa sababu ya ukaidi wa watu, watu wakawa wanayavunja na kuona pengine umuhimu Mungu hana umuhimu kwao. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu kupitia Yeremia anasema kwamba sasa najenga agano jipya na watu wangu, lakini analijenga agano hilo kwa namna ya tofauti. Cha kwanza, anatengeneza sheria na kuziweka ndani ya mioyo ya watu, na sio kuweka tu, bali ataziandika. Mfano kwa Musa alivyopokea zile amri za Mungu katika jiwe, pengine jiwe litaweza kupotea ama taarifa zinaweza zikapotea, lakini amri zikiweka katika mioyo ya mwanadamu, hizo kamwe hazitapotea, zitadumu milele. Sheria za Mungu, amri za Mwenyezi Mungu ni kutukumbusha kwamba uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Pale nitakapodondoka katika dhambi, sheria ya Mwenyezi Mungu itanikumbusha kwamba hapa umeanguka, hapa umekosea. Pale ninapofanya jambo jema, nafsi yangu itafurahi kwa sababu nimefanya jambo linalompendeza Mwenyezi Mungu na sio chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndiyo amri ambayo Mwenyezi Mungu anaiweka ndani mwetu. Kwa hiyo Nabii Yeremia anaambia wana wa Israeli kwamba saa Mwenyezi Mungu atawatoa huko utumwani, atawarudisha, lakini lazima mtengeneze upya uhusiano wenu na Mwenyezi Mungu. Hata sisi katika maisha yetu ya kibinadamu tumetengeneza maagano na Mwenyezi Mungu, tukiomba Mwenyezi Mungu atusaidie kwa mambo mbalimbali, tukiomba Mwenyezi Mungu atufanikishe kwa mambo mbalimbali, tukaahidi kabisa kwamba nikifanikiwa nitafanya 1, 2, 3 kwa ajili yako Mwenyezi Mungu. Lakini mara ngapi tumetimiza hilo? Mara nyingi tumeshindwa. Tumeshindwa kutambua mkono wa Mwenyezi Mungu. Tumejiona kwamba ni kwa nguvu zetu sisi wenyewe, si Mungu aliyewezesha. Na hapo ndio tunakopotea, na hapo ndipo tunapovunja maagano yetu na Mwenyezi Mungu. Leo tunafundishwa kwamba Mwenyezi Mungu sasa anataka kutengeneza upya. Na hata pale tunapokuwa utumwani, pale ambapo tunapitia mateso, mara nyingi hatukumbuki kwamba kuna Mungu anatuwasaidia. Tunatumia nguvu zetu. Ama pengine tunapogundua ni Mwenyezi Mungu ndiye anayetusaidia, tunaomba huruma na msamaha wake. Na hivyo Mwenyezi Mungu anataka kutengeneza upya ule uhusiano wetu. Anatuwekea sheria katika mioyo yetu kutuambia kwamba ile agano ambalo utaweka pamoja na mimi ifanye kulingana na mapenzi yangu. Sheria hiyo ikukumbushe jambo hili ni zuri. Usimtendee mtu ambalo wewe hutaki kutendewa. Hilo ni amri ambayo iko ndani mwako, imewekwa katika moyo wako. Ufanye kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na ndio hicho Kristo anakuja kukamilisha tunaposikia katika somo la Injili. Kristo anaposema kwamba saa imewadia na atukuzwe mwana wa Adamu. Ni saa gani anayozungumzia hapa? Saa ya kutukuzwa kwake ni pale msalabani, ambapo anakuja kumshinda mwovu shetani, anachukua milki, anachukua ufalme, anachukua enzi, naye anatawala milele. Ndugu zangu katika Kristo, neno saa yangu imewadia tunaona hata mwanzoni katika kitabu hiki cha Yohane katika ile sura ya pili, ambapo Kristo akiwa katika harusi ya Kana, ambapo mama yake anapokuja anamwambia, mwanangu hawana divai. Kristo anamwambia, mama, una nini nami? Saa yangu bado. Akijaribu kumweleza kwamba wakati wake utakapowadia mambo yote yatafunuliwa. Kristo leo anatufundisha kwamba wakati wa kutengeneza agano na yeye ni sasa. Pale atakapoinuliwa msalabani, maana yake atashinda ulimwengu, maana yake tunamfuata yeye. Lakini kuna jambo moja ambalo Kristo anatufundisha kubwa katika maisha yetu, ambayo kwa namna moja ama nyingine huwa hatupendi kukubaliana na uhalisia huo, kwamba tunapomfuata yeye tutambue kwamba kuna mateso, kuna kuteseka. Kristo anatupa mfano hai kwamba maisha yetu lazima tupitie mateso fulani tuweze kupata utukufu wake. Mfano wa mbegu inayotupwa katika ardhi. Mbegu inatupwa ili iweze kufa, ili iweze kuchipua mazao mazuri. Mahindi yanatupwa katika ardhi ili iweze kufa ile mbegu na kuleta uhai mpya, ambapo mwisho wa siku tunapata chakula. Hata maisha yetu katika kazi, katika familia, lazima tukubali kufa kwa ajili ya watu wengine waweze kufurahi. Na hicho kinatushinda wengi binadamu kwa sababu ya udhaifu wetu. Ni kweli tunataka kumfuata Kristo, ni kweli tunamwimba Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lakini swala la kufa ili mtu mwingine aweze kufaidi, ili mtu mwingine aweze kupata matunda, hilo ni jambo ambalo wengi linatushinda kwa sababu ya ubinadamu wetu, kwa sababu lazima niangalie ninafaidika vipi katika jambo fulani, katika mradi huu ninafaidika vipi, katika ujenzi huu ninafaidika vipi. Lakini kujitoa mwenyewe kwa ajili ya watu ili watu wengine ama vizazi vingine waweze kufaidi, hilo ni jambo zito. Kristo anatufundisha kama yeye ambaye alikuwa ni Mungu aliweza kushuka na kufa msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe, ili mimi na wewe tuweze kufaidika katika utukufu wa Mungu tuliopotea katika dhambi. Leo Mwenyezi Mungu anatuunganisha kwa sababu ya damu yake Kristo aliyomwaga pale msalabani. Agano jipya ambapo inazidi kafara zote ambazo zimetolewa hapo zamani na mababu zetu. Pale ambapo walipokuwa wanafanya dhambi walikuwa wanachinja wanyama. Kristo anajitoa, Mungu mwenyewe anashuka, anajitoa sadaka kwa ajili yangu mimi na wewe. Ni jambo ile la kujifunza siku ya leo kwamba Kristo anatufundisha kwamba lazima tujenge uhusiano mpya na Mwenyezi Mungu. Lazima tujenge agano jipya na Mwenyezi Mungu. Na agano jipya hili kwamba kumtambua Mwenyezi Mungu ndiye mfalme wa maisha yetu, kumtambua Mwenyezi Mungu kwamba ana nafasi kubwa katika maisha yetu, kumtambua Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndio kila kitu katika maisha yetu. Na kwa kutambua hilo anaweka sheria katika mioyo yetu, anaweka amri, anaziandika katika moyo wetu, na anapoziandika anakuambia sasa nifuate. Na kama unaamua kunifuata, basi ukubali kuteseka, ukubali kufa, ukubali kuiangamiza nafsi yako. Na unapoiangamiza nafsi yako kwa sababu ya mambo ya ulimwengu haya na kumtazama Kristo, jua kwamba huwezi kupotea. Kristo anakuambia utaupata nafsi yako katika ukamilifu na pia utaurithi ufalme wa Mungu, kwa sababu umekubali kuteseka, umekubali kufa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya watu wake. Tujifunze siku ya leo. Yawezekana kwa namna moja ama nyingine, pengine Mwenyezi Mungu hajakupatia kipato kikubwa, lakini Mwenyezi Mungu amekujalia baraka ya familia, baraka ya watoto. Wewe kama mzazi, wewe kama baba, wewe kama mama, Mwenyezi Mungu amekujalia watoto wao. Jitoe sadaka kwa ajili ya wanao.
ili baadaye waonje matunda ya kazi yako bora. Yawezekana usifaidike sana katika kile ambacho watoto wako watakuwa baadaye. Pengine utakuwa mzee, lakini umefanya kazi kubwa. Umeujenga ufalme wa Mungu kwa watoto wako. Umetia hofu ya Mungu kwao. Umewaelimisha, umewapa maadili mema. Mwenyezi Mungu anakutukuza kwa sababu uliweza kuiua nafsi yako ili uweze kumleta Kristo na aweze kukaa na kuilinda familia yako. Hata katika kazi, yawezekana ni projects ama ni shughuli fulani unafanya, ambapo mara nyingi tunaangalia nitafaidika nini. Je, baada ya miaka 5 nitakuwepo? Na kwa sababu unaona hupati faida yoyote, mwisho wa siku unaona kwamba unatamani vile vitu ambavyo vimetengenezwa tayari na watu wengine. Kristo leo anatufundisha lazima kufa, lazima mbegu idondoke chini ife. Kuna kutukanwa. Unaweza ukawa na malengo mazuri, una malengo mazuri ya kusaidia watu, lakini kwa muda huo hawaoni. Wanachoangalia tu ni pale walikosimama. Lakini wewe unaweza kutazama mbele, basi wasaidie. Najua utatukana. Kumbuka hata Kristo aliweza kutukana, alitemewa mate, alipewa maneno ya kejeli na kila aina ya mabaya ambayo alitengenezewa, lakini yote alikuwa anatutengenezea ufalme wa Mungu. Alikuwa anatutengenezea njia ili kupitia yeye tuweze kumwona Mungu. Sisi ambao tulishindwa kutengeneza agano na Mwenyezi Mungu pale tulipoanguka katika dhambi, Kristo anatutengenezea agano jipya, agano ambalo halitavunjika milele, agano ambalo linatufanya tuweze kumwona Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tunapokaribia kabisa mwishoni mwa kipindi hiki cha Kwaresma, tutengeneze upya uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Tutengeneze upya kile ambacho tumekipoteza kwa sababu ya dhambi. Tutengeneze upya umoja wetu ama ukaribu wetu na Mwenyezi Mungu. Ili kwa kufanya hivyo, maana yake tuwe tayari kuweza kujitoa sadaka sisi wenyewe kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kujitoa sadaka wenyewe ili watu wengine ambao wanampenda Mungu waweze kufaidika, kujitoa sadaka wenyewe, mfano wa Kristo ambaye alimwaga damu yake msalabani. Tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia tuweze kutengeneza agano jipya pamoja na yeye ili tuweze kupata ule ukamilifu ambao tunautamani. Tumsifu Yesu Kristo.